Jehova Jireh, maana wewe ni Mungu mwaminifu na tena mshindi. Nayo mipango yote ya adui, maroho zote chafu ambazo inuka kinyume, ambazo Jehova Jireh wataji anga ya watu wako, ambazo huleta confusion na uzito, hizo maroho zote unaziteka nyara na kuzikanyagia chini na kuzikosesha nguvu kupitia jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu, ukasimama Jehova Mungu, ukatenda mema, ukatawala na tena ukatamalaki Bwana majeshi, maana wewe ni Mungu mwaminifu na tena mshindi Bwana. Wacha ukashuka, wacha ukatenda mema, wacha ukathibitisha mfalme wa falme, Mungu wa mbinguni, maana wewe ni Mungu mshindi, wewe ni Mungu mweza, Bwana mabwana. Wacha ukanyamazisha Mungu wa Israeli midomo yote ambao unena mabaya, mishale yote ambayo hutumwa na kinyume na mapenzi yako, wacha yote ukaivunja vunja na kuibomoa na kuikosesha nguvu kupitia jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti. Wacha Mungu wa mbinguni, mtakatifu wa Israeli, ukasimama Bwana majeshi, ukatawala Bwana mabwana, ukatukuka kwa uweza wako Mungu wa rehema, maana wewe ni Mungu mwaminifu na tena mshindi Jehova. Wacha Sunday ya leo Jehova mtakatifu wa Israeli, ukanena na roho za watu wako Mungu wa mbinguni, walio chini ukawainua juu Mungu wa mbinguni, walio wagonjwa ukawaponya Mungu wa rehema, waliofungwa na vifungo mbali ukawafungua Bwana, ukawaweka huru Mungu wa mbinguni, kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana majeshi, na ni kupitia jina kuu la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ambariki na Mungu awainue na Mungu amtende mambo yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa asiyenijua kwa majina naitwa George, nimeokoka na nampenda Yesu. Haleluya. Nazidi kumshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, amezidi kuniongoza na hata kunielekeza na kunipigania vita kubwa. Haleluya. Kwa sababu kuona siku ya leo nimefika mahali hapa ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ambariki na Mungu amtende mambo mema. Ningependa kuwakaribisha ninyi nyote katika nyumba ya Mungu na katika neno la siku ya leo. Tujisikie tukiwa huru na tujisikie tukiwa mahali panapofaa na pahali panapostahili. Haleluya. Maana tuko katika nyumba yake Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mnajua huu mwaka bado hujazeeka. Bwana Yesu asifiwe. Bado huu mwaka ni mpya. Haleluya. Na bado jinsi ulivyo mpya, haleluya, bado Mungu ako na mpango mwema juu yetu. Praise the word of God. Popote unapotazama mahubiri, ningependa kukuambia ya kwamba Mungu ako na mpango mwema juu yako. Praise the word of God. Kwa sababu Mungu angekuwa amemaliza na wewe au na mimi, siku ya leo hatungekuwa mahali hapa. Haleluya. Lakini kwa sababu Mungu hajamaliza na sisi, bado ako na mpango mwema juu ya maisha yetu. Praise the word of God. Na kichwa cha ujumbe wangu asubuhi ya leo ni kukuambia ya kwamba
Mungu hajamaliza na wewe.
Mwathani arogocwo. Mungu hajamaliza na wewe.
Bwana asifiwe.
Mwanadamu anaweza maliza na wewe, mwanadamu anaweza kusahau, mwanadamu anaweza funga stori yako, mwanadamu anaweza sema hatataka kukuona tena. Haleluya! Lakini Mungu hajamaliza na wewe.
Praise the word of God.
Na kitu ya maana ya kujua, ukishatambua na kujua ya kwamba Mungu hajamaliza na wewe,
unakuwa na nguvu katika roho yako na kujua bado unaendelea na unaenda mbali.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa sababu gani wapendwa? Wakati Mungu hajamaliza na sisi, ndiposa ametuweka siku ya leo akiwa na purpose na mpango anataka kutimiza juu ya maisha yako na juu yangu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu wakati wote anapokuamsha asubuhi, anapokupeleka unamaliza mwaka na unaona mwaka mwingine, unajua Mungu bado hajamaliza na mimi. Praise the word of God. Wenye Mungu amemaliza nao wanaitwa majina mengine, wamesahaulika na wameondoka. Haleluya. Lakini sisi Mungu hajamaliza na sisi. Aidha ni mabaya yatokee, aidha ni mambo gani itatokea, bado Mungu hajamaliza na sisi. Praise the word of God. Aidha uko kwa situation gani, aidha uko kwa hali inakaa aje, nimekuja kukuambia Mungu hajamaliza na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu acha niwaambie kitu moja.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Mordekai. Bwana asifiwe.
Amen.
Mordekai alikuwa anafanya kazi kwa mfalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakifanya kazi mahali pale, alikuwa tu anamkia kibarua yake kawaida. Haleluya.
Amen.
Lakini kukatokea jamaa mmoja anaitwa Nama. Praise the word of God.
Amen.
Nama akaangalia Mordekai, haleluya, akamalizana na yeye. Praise the word of God. Na ndiposa akaanza kupangia Mordekai mipango yote alianza kupanga. Haleluya. Wakati unapo mtu anakupangia mabaya au wakati mtu anakutukana, mtu anakuchukia, anakuaga already amemaliza maneno yako. Praise the word of God.
Amen.
Sasa Mordekai akawa akiomba Mungu. Bwana asifiwe. Naamani akamaliza maneno yake, akaenda akapanga mipango yake mibaya juu ya Mordekai. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu hakuwa amemaliza na Mordekai, hata angepangiwa nini haingefaulu. Praise the word of God. Hakuna kitu kibaya kingetendeka juu ya maisha ya mtu anaitwa Mordekai, kwa sababu Mungu alikuwa na mpango mwema juu ya Mordekai na hakuwa amemaliza na yeye. Praise the word of God. Na wewe nataka ujue asubuhi ya leo, Mungu hajamaliza na wewe. Haleluya. Kuna mambo Mungu anakuandalia, kuna kitu Mungu anakupangia, na ndiposa amekuweka uhai ili apate kujitukuza juu ya maisha yako. Praise the word of God. Hata kama Naamani alipangia Mordekai mabaya, hata kama alimwekea msalaba ya kumsulubisha, lakini Mungu akawa hajamaliza na yeye. Bwana asifiwe. Na wacha nikuambie, Mungu kama hajamaliza na wewe, hakuna mpango mbaya wa adui unaweza faulu juu ya maisha yako. Haleluya. Hakuna kitu chochote, hata matukano unaweza tukanwa, haiwezi ikakushika. Haleluya.
Amen.
Itakaa kama venye unaweza chukua mafuta umwage kwa maji, mafuta inajitengana na maji inajitenga. Praise the word of God. Na sisi Sunday ya leo nataka niwaambie, Mungu hajamaliza na sisi. Haleluya. Na kama hajamaliza na sisi, hata tuchukuliwa tuwekwa katikati ya moto, yule moto hautatuguza.
Amen.
Praise the word of God.
Amen.
Hebu acheni tuone jambo moja hapa ambaye Mungu hakuwa amemaliza na yeye. Haleluya. Ndugu zake walimalizana na yeye, wazazi wake wakamalizana na yeye, wazee wa kijiji wakamalizana na yeye. Haleluya. Lakini Mungu akawaambia, hata kama mmemalizana na yeye, mimi kama Mungu wake sijamalizana na yeye. Bwana asifiwe. Na kama Mungu hajamalizana na wewe, ni kumaanisha waliomalizana na wewe wakiwa wanadamu, atakuja kwao akuheshimishe kwao, awaoneshe mimi sijamalizana na wewe. Praise the word of God. Ujumbe wangu ni kukuambia mpendwa, Ngai tarekanĩtie nawe. Mungu hajamalizana na wewe. Haijalishi uko chini ya nchi, haijalishi umekanyagiwa kwa mavumbi gani, haijalishi unaambiwa maneno gani, lakini nimekuja kukuambia hivi, Mungu hajamalizana na wewe.
Amen.
Wacha tusome kitabu cha Waamuzi 11 kuanzia hapo moja inasema hivi: Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akazaa Yefta. Mstari wa pili, mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mke hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Mstari wa tatu, ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kumtangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Praise the word of God. Mungu alibariki neno lake. Haleluya. Najua hili neno tumelisoma tena na inajua sisi wote tunalijua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asubuhi ya leo kuna kitu nilikuwa nataka tuone ambacho kilikuwa ndani ya Yefta. Praise the word of God. Maandiko inasema Yefta alizaliwa na mwanamke kahaba. Haleluya.
Na mwanamke yule hakuwa na heshima na hakuwa ametambulika. Praise the word of God. Na baba yake akaendelea kukaa, akapata mke mwingine na akazaa watoto wengine. Praise the word of God. Walipozaliwa wale watoto, maandiko inasema aje? Wale watoto wakakomaa na wakakuwa watu wazima. Bwana asifiwe. Wakakaa chini, wakafanyia Yefitha hesabu, wakaona ya kwamba huyu kijana lazima tumalizane na yeye atuondokee kabisa. Praise the word of God.
Amen.
Wakakaa wakasema Yefitha amezaliwa na mwanamke kahaba. Haleluya. Wakaona Yefitha hafai kuwa katikati yetu. Wakaona Yefitha kama ni kitu mbaya. Wakaona Yefitha ananuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakaita tena mkutano, wakaita mpaka wazee wa nyumba 10. Bwana asifiwe. Wakakaa chini. Hebu acha nikuambie mpendwa, wakati unapokaa watu wanaweza kukalia kikao, wamalizane na maneno yako na stori yako, waifunga na waitupilie mbali. Bwana asifiwe. Na hao watu wakakaa wakapangia Yefitha, wakasema kitu ya kwanza ni mtoto wa mama kahaba. Haleluya! Kwa sababu mwanadamu akimalizana na wewe lazima akutafutie makosa hata kama huna makosa. Bwana Yesu asifiwe. Wakakaa wakaita wazee wa kijiji, wakamwambia huyu kijana hatuwezi kaa naye hapa. Haleluya! Wakati watu wamemaliza na wewe, wanaweza dunga wengine mwiba pia wao wamalizane na wewe. Haleluya!
Amen.
Wakakaa wakaita wazee wa kijiji, wakamuonesha venye Yefitha astahili na wakamuonesha venye hafai. Bwana asifiwe.
Amen.
Nao wazee wakaketi chini wakasikiza. Haleluya! Yefitha astahili. Haleluya! Wakaambiwa sisi tumemalizana na yeye, nao wale wazee wakasema pia sisi tutamalizana na yeye. Haleluya! Hebu wacha nikuambie, unaweza kuwa na rafiki lakini yeye si rafiki, ni munafiki. Praise the word of God. Yeye akiambiwa kitu yako moja hivi, anaichukuaga na anaipanua, anaifanya kuwa kitu kubwa na anapata hadithi. Praise the word of God. Haleluya. Wakakaa chini wakapanga. Hawakuona wema wa Yefitha, hawakuona huyu jamani shujaa amekuwa akitupigania vita. Praise the word of God. Msikilizaji, kuna kitu nataka kukuambia. Wakati wanadamu wanamaliza na wewe, hawaonagi msaada ushaiwapea. Haleluya. Hawaonagi jambo lizuri uliwatendea. Hawaonagi pahali ulipata wachilia ukawapanguza machozi. Hawaonagi pahali uliwapea jibu ndani ya maisha yao, lakini yao wanamalizana na mtu na wanamwachilia hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kuna kitu moja kinanifurahisha. Kuna mwanaume juu ya wanaume na kuna rafiki juu ya marafiki na kuna shujaa juu ya shujaa anayeishi mbingu ya tatu. Haleluya.
Amen.
Wanadamu wakimaliza na wewe, wakikutafutia mabaya, yeye anakujaga kwako na haki yake. Praise the word of God. Na akipata kweli ndani yako, yeye anakuambia kama wamemaliza na wewe, mimi sijamaliza na wewe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yefitha akapangiwa. Naona ya kwamba haikuwa mchoro wa siku moja, haikuwa mchoro ya wiki moja. Haleluya. Lakini ni kitu walikaa wakapika, wakaipika, ikaiva. Praise the word of God. Sijui kama ushaiona shetani akipika maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani anaingilia mlango yenye hata uelewi aliingilia wapi. Bwana asifiwe. Wakapika, wakapika, wakaona mchono yao imeiva. Haleluya. Lakini wakipikia Yefitha yao, naye Mungu alikuwa anampikia yake. Haleluya. Maana Mungu hakuwa amemaliza na Yefitha. Haleluya. Na wewe nataka nikuambie katika huu mwaka wa 2024 Mungu hajamaliza na wewe. Hata kama umepikiwa mabaya, Mungu anakupangia mema.
Amen.
Haleluya. Hata kama unapikiwa ufilisike huu mwaka, Mungu anakupangia kuinuka kwa huu mwaka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakakaa wakacholea Yefitha mpango mzuri sana, na wakakaa wakaona umeshikana sasa. Haleluya. Wakachukua miguu wakakuta Yefitha.
Haleluya. Wakamwambia kitu ya kwanza, wewe umezaliwa na mwanamke kahaba. Haleluya. Kitu cha pili, hautarithi hapa. Praise the word of God. Kitu cha tatu, lazima utoke uende. Praise the word of God. Kutoka uende, watu wanaweza kukufukuza ndani ya roho zao. Haleluya. Wakuambie toka uende. Praise the word of God. Watu wanaweza kukukataa. Haleluya. Watu wanaweza sema lolote, wanaweza sema neno. Haleluya. Yefitha akaletewa ripoti. Praise the word of God. Wakati aliletewa ripoti, yeye ni nani? Haleluya. Maandiko inasema Yefitha akatoka akaenda. Kwanza ukisoma maandiko inasema ni kukimbia, aliwakimbia. Aliwakimbia. Haleluya. Kwa sababu Yefitha alikaa na akawaona hawa watu wamemalizana na mimi kabisa. Haleluya. Hakuna siku watakuja wahitaji lolote kwangu. Hakuna wakati watakapoona faida yangu ndani ya maisha yao. Haleluya. Lakini naye Mungu akiwa amekalia kiti chake cha enzi, akajua mumalizane na yeye, lakini mimi kama Mungu sijamaliza. Hebu sikiza hapa mpendo. Haleluya. Ati Mungu hakumalizana na Yefitha. Praise the word of God. Sisi ndio Yefitha wa siku ya leo. Haleluya. Mungu hajamaliza na sisi. Bwana asifiwe. Mungu hajamalizana na kanisa lake. Haleluya. Mungu hajamalizana na wewe penye umeketi hapo. Popote huko Mungu hajamaliza na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Yefitha akaondoka akaenda. Praise the word of God. Maandiko ukisoma hapo chini nasema aje? Wakati Yefitha aliwaondokea, haleluya, maadui wakainukia. Simwache tusome. Bwana asifiwe. Haleluya. Mstari wa 4 inasema hivi, ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Mstari wa 5, ikatokea hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumutoa huyo Yefitha katika ile nchi ya Tobu. Mstari wa 6 inasema hivi, wakamwambia Yefitha, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na Waamoni. Haleluya. Baada ya kumalizana na Yefitha, baada ya kukataa Yefitha, baada ya kumfukuza, haleluya, maadui wakawainukia. Praise the word of God. Wakati maadui walipowainukia, wale wazee walioketi chini wakapanga kumfukuza, wakasema wamemalizana na yeye. Haleluya. Wakasema hakuna kitu kingine tutafanya, tutachukuana twende tumtafute Yefitha. Haleluya. Maana Mungu hakuwa amemalizana na Yefitha. Bwana asifiwe. Nataka kukuambia je mpendwa, kama Mungu hajamalizana na wewe, lazima waliomalizana na wewe watakuja wakutafute tena. Haleluya. Maana watakuja wakitaka kutokana na kwako. Praise the word of God. Wale watu wakaenda wakakuta Yefitha, wakamwambia ya kwamba tunataka uje sasa uwe kichwa chetu. Haleluya. Tunataka sasa utuongoze, tunataka uwe mmoja wetu, tunataka urithi kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yefitha akawaangalia akasema, we, kwa hivyo kama Mungu hakuwa amemaliza na mimi. Haleluya. Kwa hivyo bado Mungu ananiwazia mema. Bwana asifiwe. Hebu acha nikuambie kitu moja mpendwa. Wakati unapoona giza kubwa ambao unaona ni kama hakuna nuru itapatikana tena, jua kuna mwangaza Mungu anakupangia ukuje uangaze ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Jua kuna kitu Mungu anataka kufanya na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wazee wakaja. Sasa wanakuja wamejawa na aibu. Bwana asifiwe. Maana wakati walipika yao haikuiva, lakini yenye Mungu alipika juu ya Yefitha ikaiva. Praise the word of God. Haleluya. Mimi sijui mwaka ulianza wapi. Haleluya. Sijui ulianza hatua ya kwanza gani. Haleluya.
Lakini nimekuja kukuambia Mungu hajamaliza na wewe. Bwana asifiwe. Na kama hajamaliza na wewe, kuna mambo inaenda kutafuta. Haleluya. Kuna jambo linaenda kutendeka wapendwa. Praise the word of God. Wakachukuana, wakaambiana ya kwamba Yefitha tulimfukuza, Yefitha alienda, shida zimetuinukia. Yule mtu Mungu hakuwa amemaliza na yeye, lazima tumtafute tumrejeshe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu kitaenda kurejea. Bwana asifiwe. Kuna mambo inaenda kurejea wapendwa. Praise the word of God. Wakaambiana ya kwamba Yefitha alikuwa shujaa wetu, alikuwa anatupigania. Haleluya. Alikuwa anasimama na sisi, lazima sasa tumwendee, tumrejeshe. Praise the word of God. Unajua wakati walikuwa wanamalizana na Yefitha, walikuwa wanamalizana na mwili na damu. Haleluya. Lakini Mungu hakuwa amemaliza na Yefitha. Bwana Yesu asifiwe. Wakamkuta, wakamwambia sasa tunataka twende na wewe uwe shujaa wetu. Bwana asifiwe. Mstari ya 7 inasema hivi: Yefitha akawaambia wazee wa Gileadi, je, nyinyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani ni kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Neno lizuri. Haleluya. Yefitha akawaambia, si nyinyi ndio mlionichukia. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu akampea wakati mzuri wa kuketi nao. Pigia Mungu makofi mazuri. Haleluya. Kwa sababu kuna hadithi inapigwa. Haleluya. Na mimi nimekuja kuambia hata ipigiwe kwa shetani kuzimu. Haleluya. Mungu hajamaliza na sisi. Haleluya. Na wenye wataipika tutakuja tuambie, na si ni nyinyi mlipika, na si ni nyinyi mliongea, na si ni nyinyi mlisema. Sijui kama mnaona hapa wapendwa. Nataka tutoe huzuni sasa, tukuje kwa hili neno hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke kwa mambo yote imekuwa, mambo yote ilitendeka rasia, mambo yote imekuwa. Haleluya. Tukuje kwa hili neno. Praise the word of God. Mungu hakumaliza na Yefitha. Watu walimalizana na Yefitha maana walikuwa na kiherehere, walikuwa wanatafuta penye wanaweza kumaliziana maneno yake. Haleluya. Na Mungu akawapea chance wamalizane na yeye. Mungu akaja akamwambia, sawa, umemalizana na Yefitha, mimi kama Mungu wake sijamalizana na yeye. Haleluya. Lazima nimtukuze kwenyu, lazima nimheshimishe kwenyu. Haleluya. Hebu acha nikwambie upendwa, mshahara wa shetani penye unakujiaga unarejeshewa hapo hapo. Praise the word of God. Wenye waliomfukuza wakaacha, akuaibika, akawaambia kinywe mwamenile, si ni nyinyi mlionichukia, si ni nyinyi mlionifukuza, si ni nyinyi mlioniondokea, mkaenda mkasema haya na haya, si ni nyinyi sasa mumekuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka kukuambia msikilizaji. Haleluya. Wale wote waliokuinukia, wale wote waliokutoroka, wale wote waliomaliza maneno yako watakuja mbele zako na wao utawaambia, na si ni nyinyi tu mliofanya haya na haya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yefitha akawaambia, nege tinyo tirakimumenya, si ninawajua. Hebu acha nikwambie, watapanga kama katika siri kama hujui, lakini siku ya kuaibishwa kwao utawafahamu vizuri na utawajua.
Amen.
Haleluya. Siku ya kuanikwa, lakini hĩndĩ ya kuanikwa.
Yes.
Bwana asifiwe. Kuna wakati wa kuanikwa. Haleluya. Na inakuwa saa 6 ya mchana, na siku hiyo kuna mawingu ya watu, kutakuwa na giza ya kujificha. Ati kana wewe inaendelea mataka maabura hakuna. Bwana asifiwe. Hiyo siku Mungu anawekaga jua, anatoa kivuli, unaanikwa hapo.
Haleluya. Maandiko inasema Yefta akauliza, si ni nyinyi? Si mlinichukia? Hebu acha nikuambie mpendwa, wakati Mungu hajamalizana na wewe, haleluya, hata kama ni mama yako, ndugu yako, baba yako, mtoto wako, haleluya, kama Mungu hajamalizana na wewe, watasema lolote, watakunawa, hata waitishe sabuni au waitishe ile nini inaitwa hii aerio, hii aerio, hiyo yenye mnasema inaweka ngozi inang'ara bila kufua. Haleluya, wataitisha wanawe, haleluya, watasema hiyo ministry ya fulani hatuhitaji. Haleluya, watatoka, watachukua wengine waende nao, lakini Mungu hajamaliza na wewe. Haleluya, Mungu bado hajamaliza. Mungu bado ako na mpango mwema, na wakikujia utawaambia, si ni nyinyi mulisema. Bwana asifiwe. Nafurahia huyu Yefta hakuaibika. Haleluya, hakuwa na wakati wa kujificha, aliwaambia wazi, si ni nyinyi mlinichukia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ati si ni nyinyi mlinichukia. Mstari wa 8 inasema hivi, wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo, haleluya, kwa ajili ya kukuchukia, kwa ajili ya kukudharau, kwa ajili ya kukutoroka, kwa ajili ya kukutenga, kwa ajili ya kukuweka kando, kwa ajili ya kukuchafulia jina. Praise the word of God. Maana kuna watu wanakuwa kama shetani, wanajua kuchafua jina. Haleluya, haleluya. Wanapika sijui matope hiyo, hata si ile kile, si kile soil, hata si oromu. Unajua hizo ndio tunajua zinawekaga maji. Kama hii matope yana hapa kwetu, unajua inashikaga viatu vizuri. Sio hiyo. Kuna wenye wanajua kuchafua. Haleluya. Walikuwa wanangojea biashara kako kaanguke, wanajua kuchafua. Haleluya. Wanajua wanangojea nyumba yako ibomoke, wanajua kutangaza mbele. Wanangojea kitu mbaya itendeke, au ndio wa kwanza kupiga tarumbeta. Haleluya. Hao ni kama ndio wanalala kwa shetani, ndio wanasema unaabudu shetani, juu wanakuwaga huko ni kama walikuona. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema aje sasa hapa? Bwana asifiwe. Wacha ni twende tu, ni neno lizuri la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ati kwa ajili haya sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena ili uende pamoja nasi na kupigana na juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Unaona hiyo neno ni vizuri? Unaona wenye walimalizana nayo venye sasa watakuja wafanye. Haleluya. Wanakuja wanamwambia kwa ajili ya hiyo makosa yote tulifanya. Haleluya. Maana Mungu hata wakubalisha mpaka wakiri na waseme. Haleluya. Kwa ajili ya Yefta, hayo maneno yote tulifanya, sasa tumekurejea uende ukatupiganie. Haleluya. Na sasa sio kutupigania, uwe kichwa juu ya wenyeji wote wa Wagileadi. Haleluya. Baba Karo, ati kwa ajili yoyote watakuja wakuambie kwa jinsi tumekufanyia madharau, tunataka uwe kiongozi wetu na wetu utakaye tutawala. Praise the word of God. Kwa hivyo kama ni utajiri wao, utawatawala hiyo utajiri wao. Haleluya. Kama ni heshima zao, utazitawala. Kama ni nguvu zao, utazitawala. Praise the word of God. Kwa yale yote walifanya, kwa yale yote walimalizana na wewe, kwa yale yote walikutenga, kwa wenye walisema hiyo ministry ni kuisha, inaisha. Kuna wenye wanasema hivi. Haleluya. Lakini Mungu hajamaliza na sisi. Hata wasemee chini ya kitanda, hata waende kwa nyungu, hata waende kuzimu watengeneze kiti au watengeneze kitanda, wakae huko waseme nini, Mungu hajamalizana na sisi. Haleluya. Na siku yao itafika Yako mathuku. Haleluya. Ni nyinyi tu mlikuwa na tarumbeta huku. Nĩtamworagia ũgekĩka rĩ. Mũthiĩ mũkongithie. Bwana asifiwe. Haleluya. Yefitha akawaambia, si ni nyinyi tu sasa mmekuja. Na wewe mpendwa, unataka kukuambia Mungu hajamaliza na wewe. Na hiyo ndio kitu ya maana kwa maisha yako unafaa kujua ya kwamba Mungu hajamaliza na wewe. Hata kama ni mzazi wako amemalizana na wewe, Mungu hajamaliza na wewe. Haleluya. Hata kama ni biashara imekukataa, Mungu hajakukataa. Hata kama ni watoto wamekukataa, Mungu hajakukataa. Aidha ni bosi amekukataa, Mungu bado hajakukataa. Haleluya. Siku inakuja na mwaka umefika wa 2024, utawaambia si ni nyinyi mlioniachisha kazi. Haleluya. Si ni nyinyi mlikuja mkabeba washirika. Si ni nyinyi mlikuja mkatafuta watu mkawaambia 1 2 3. Sasa mmekuja. Mungu ni mwema wapendwa. Nafurahia hilo neno. Haleluya. Kwa giza yote iliyotendeka last week. Haleluya. Kuna Mungu atamaliza na sisi wapendwa. Mungu atamalizana na sisi. Haleluya. Aidha watamalizana na sisi. Ngai tarĩkĩrĩtie na ithuĩ. Ngai hena ũndũ arenda gwĩka. Ngai hena ũndũ arenda kwĩgocithia. Ngai nĩekwĩyonania. Haleluya. Yefitha akawaambia ni nyinyi tu. Bwana asifiwe. Wakamwambia sasa kwa ajili ya hayo tumekubali. Bwana asifiwe. Juu waliona walikuwa wanajipiga kifua wanaweza pigana vita, kumbe hao ni wanyonge. By the way, sijui kama mnajua wale wanyonge ndio wanakuwa na kiherehere ya mabaya. Haleluya. Hata ukiangalia watu wote washai kuchukia. Mtu wote ashai kuendea kazini. Haleluya. Huyo mtu kitu ya kwanza anakuwaga chini yako. Huyo mtu kitu ya pili hata hapati mshahara kubwa. Kwa sababu ni mnyonge, mdhaifu. Bure tu. Haleluya. Kwa sababu wakifukuza Yefitha, si wangekuwa wanajua watapigana vita. Haleluya. Lakini mwenye ni msaada wao wanamkataa. Praise the word of God. Na ni roho mbaya ya shetani hiyo. Haleluya. Wakakaa wakasema we haha tũtingĩtobora. No ng'ania. Ng'ania nĩwe ũngĩhota haha. Bwana asifiwe. Fulani ndio anaweza hapa. Wakakaa wakamwambia sasa, Yefitha tumeona sisi tulimaliza na wewe. Haleluya. Lakini Mungu wako hajamaliza na wewe. Bwana asifiwe. Hebu acha nikuambie, ukakuwa kwa ina position yote kwa maisha, na hiyo position sio Mungu amekuja akakutoa. Haleluya. Ahadi wowote aliyotumika kukutoa kwa hiyo position, haleluya, lazima atakuja kulipia. Bwana asifiwe. Lazima atakuja kusarenda siku baada ya siku. Haleluya. Yao akasema kwa ajili ya hayo sasa, Yefitha, tunaomba uende nasi ukatupiganie. Haleluya. Na sio kutupigania tu, utakuwa kichwa ya wazee wote, ya watu wote wa Wagileadi. Haleluya. Kwa hivyo kama Mungu hajamaliza na wewe, wakati watasema nikuja kurejea kwako, haleluya, watakaa chini makahora ta maĩ mahehu me mũtũngi. Bwana asifiwe. Watazima kama maji ya friji, ikiwa kwa mtungi, ikiwa barafu, haitoi sauti, haisemagi anything na haiwezi kunywiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka ukuambia, walifukuza Yefitha, walikataa Yefitha, lakini Mungu wako amemalizana na Yefitha. Haleluya. Na wewe jua siku ya leo hii Januari, huu mwaka wa 2024, Mungu hajamalizana na wewe. Haleluya. Mungu hajamaliza stori zako. Mungu hajamaliza habari ya kukuinua. Mungu hajamaliza habari ya kukubariki. Mungu hajamaliza habari ya kupeleka utukufu mwingine. Wewe tulia, ngojea.
Amen.
Horera. Bwana Yesu asifiwe. Yefitha aliwakimbia, akaenda akatulia akihorera. Tutire mu. Haleluya. Hatuna fujo. Bwana asifiwe. Maana tunajua yeye hajamalizana na sisi.
Amen.
Tarumbeta, ila wachukue spika. Unajua kuna spika zinawekagwa inaitagwa aje hii kiwanja kubwa ya Nairobi? Siku tulikuwa ni Uhuru Park, sio? Hizo spika, haleluya, zinakuwa zimepangwa hivi, ni kubwa sana na zinatoa sauti. Haleluya! Hata kama zimepangwa hizo spika, hata kama watatangaza sauti yao ifike wapi, kama Mungu hajamalizana na sisi, hakuna kitu itafanyika. Haleluya!
Amen.
Na Yesu akafika pahali akasema, akatumaniwa na ufalme. Haleluya! Yesu akasema ya kwamba nendeni mwambie hiyo mbweha niko huku. Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe. Etite tuko Nakuru. Haleluya! Na tutirenyenyeka tondu Ngai ndarekanĩtie na ithuĩ.
Amen.
Bwana asifiwe. Wao wanaweza malizana na sisi, wanaweza sema anything, lakini Mungu hajamaliza. Haleluya! Mungu hajamaliza na wewe msikilizaji, idha uko kwa nyumba yako, idha uko pahali popote, Mungu hajamaliza na wewe.
Amen.
Hata kama alikuharibia ndoa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hajamaliza na wewe.
Amen.
Watakuja siku moja, utawaambia si ni nyinyi tu, si ni nyinyi mulisema imeisha, si ni nyinyi mulisema nitakufa, si nyinyi mulisema nimeisha, mkasema mnangojea nifunge milango niende. Gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Ngai ndarĩkanĩtie nawe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajamaliza na sisi wapendwa. Haleluya. Na hakuna kuuziwa uoga. Praise the word of God. Yefitha hakununua hata kama waliuza uoga na elfu ngapi, Yefitha hakununua hiyo uoga. Walisema nyinyi uzeni tu, pelekeni soko. Haleluya. Akaenda akatulia. Mungu atamaliza na yeye. Bora asuke. Haleluya. Wanasuliwa kidogo na maadui wanakimbia kwa Yefitha. Haleluya. Sasa na wewe tulia, ngojea Mungu atamaliza na wewe. Watasuliwa kidogo, wakuje pia wakwambie, woi, tumekuja sasa, tumesarenda. Haleluya. Hata wataweza kukufesi uso wako, wataangalia chini. Bwana asifiwe, maana Mungu hajamaliza na wewe. Haleluya. Hebu angalia hapa, Mordekai alikaa chini. Mtu anaitwa Haman. Haleluya. Naona alienda akanunua kalamu, bairo, akainunua kwa duka, akaiangalia kama inaandika, kona iko inaandika, hakutosheleka. Akafungua ona kama iko na rangi ya kutosha, imejaa mpaka juu, akaona iko sawa, akaangalia akakanilika kuandika, akaona kaezi haribika haraka, lazima kamalize kuandika mishoni zake za giza. Haleluya. Akaenda akaanza kuchora, akaandika, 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 akaweka na akachora vizuri. Haleluya. Lakini Mungu hakuwa amemaliza na Mordekai. Mungu anaangalia tu Hamani akifanya ujinga wake, anaangalia hata akifanya, akiandika zote alikuwa anaandika na mipango yake. Haleluya. Anaona Hamani akienda kununua mbao za kutengeneza msalaba, mpaka anaiweka, anaidesign, anasema Mordekai nitamweka pale. Haleluya. Lakini Mungu hata upike ugali utaipata hapo hapo, hakulali. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndaria agima. Mwathani arogocwo. Haleluya. Wakapanga Hamani. Mungu hajamaliza na Mordekai. Mordekai ako kwa geti na gunia zake, analilia tu Mungu, Mungu nisaidie nikumbuke. Haleluya. Naye Mungu anamwambia, kijana yangu, my son, usilie, sijamaliza na wewe, niko na wewe. Naona ya kwamba Mordekai hata Mungu hakumfunulia yenye Hamani amepanga. Haleluya. Hakuwa na shughuli. Mungu alimwambia bado sijamaliza na wewe, tulia. Haleluya. Hamani anakuja asubuhi vizuri. Unajua watu wenye wanatembeaga mpaka haraka. Bwana asifiwe. Na wakipita pale wanataka watambulike ni yao. Kuja kwa mfalme. Hey, leo lazima Mordekai anyongwe, asulubishwe na ukoo wao. Haleluya. Lakini Mungu hakuwa amemalizana na Mordekai na ukoo wake. Bwana asifiwe. Hamani akaja. Na ujue Hamani alikuwa mdogo wa mfalme. Kwa hivyo alikuwa ni kama vice president. Alikuwa na nguvu zake, alikuwa na uwezo wake. Hata wenye Yefitha walikuwa na nguvu zao na uweza wao na hekima yao. Haleluya. Hamani akaja. Mfalme akamwita akamuuliza, Hamani ngũria atĩrĩrĩ, mtu mzuri anaweza fanyiwa nini? Mnaona pale kwa Yefitha, wale watu waliomalizana na Yefitha, Mungu maana hakumaliza na yeye, hao hao watu ndio wanamrejea. Wanakuja wanamwambia, kwa ajili ya hayo yote tuliokufukuza, tukakuchukia, tukakukataa, tukasema wewe ni mtoto wa mwanamke kahaba. Unajua kuna watu wanaweza sema hata ulizaliwa ni shetani. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakisema ni wa mwanamke kahaba, kuna watu wanaweza sema huyo Bwana asifiwe. Haleluya. Wakasema wakatengeneza hiyo hadithi. Sasa wanakuja wanamwambia, kwa ajili ya hayo tutaenda na wewe, na sasa wewe utakuwa kichwa mpaka ya wakubwa wetu, mpaka wazee wote na wamama na watoto hata wenye wajazaliwa. Praise the word of God. Haleluya. Naye mfalme anakaa anaita mtu anaitwa Haman. Haleluya. Anamwambia, na yule mtu mwema aliyefanya jambo lizuri anafaa kufanyiwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama Mungu hajamaliza na sisi, kuna mpango anapanga. Haleluya. Kama Mungu hajamaliza na wewe, kuna mpango Mungu anakupangia. Haleluya. Haijalishi umekanyangiwa wapi, haijalishi uko chini kwa mavumbi aje, haijalishi hata sahii upati kitu ya kula, lakini kuna kitu Mungu anakupangia. Haleluya. Mordekai akiwa kwa gate alipitwa na Haman. Ha! Bwana asifiwe. Na Mordekai maana bado ako kwa mlango amenyenyekea, hangesema lolote. Praise the word of God. Ilo kuwa wapi, kama Mungu hajamalizana na wewe, atakuja kuinua hapo penye wanakupitana. Bwana asifiwe. Hamani akaja, anapita kwa geti ni kama sio mtu wako, ni mbwa. Bwana asifiwe. Anapita chua, ni akili moto hao. Hakuwa anaona mtu, alikuwa anaona nothing, useless. Bwana asifiwe. Alikuwa hakuwa anaona mtu. Bwana asifiwe. Maana yeye alikuwa amemalizana na Mordekai, akasahau Mungu aliumba mbingu na nchi hajamaliza na Mordekai. Haleluya. Enda upite kama umuoni, ukose kumheshimu, ukose kumpigia saluti, bado Mungu hajamalizana na yeye. Haleluya. Kwa situation yoyote unaweza kuwa, hata kama watakupita hapo wakukanyagie, Mungu bado hajamaliza na wewe. Bwana asifiwe. Hamani akapita akaenda. Muthamaki nĩareta na nĩndoka mũnene. Haleluya. Sasa unajua meza ya mfalme kuna, wacha tuseme kuna white coffee, kuna black coffee, kuna chai, kuna smoky, sambusa na kitu kahune. Bwana asifiwe. Kuna hizo vitu. Haleluya. Hamani akafika high table. Akapakuliwa. Watu wenye wanapika mabaya sijui ni nini na kwa maana. Haleluya. Akapakuliwa. Akaulizwa sasa, mtu kama huyu anafaa kufanyiwa nini? Akajua si mwingine ni mimi. Unajua watu wanajihesabiaga haki sana, maana hao ndio wanaonaga maono sana. Haleluya. Hata sasa hivi washaona 2024 kimeumana. Haleluya. Si wafichi wanaonaga maono moru moru. Bwana asifiwe. Wanaonaga chochote kibaya cha kuangusha. Sasa hata washaanza kutabiri, lakini haina shida. Haleluya. Hata waitishe moto, Mungu hajamalizana na sisi. Mungu hajamalizana na wewe. Haleluya. Akamwambia, sikiza mfalme, mtu kama huyo anafaa kuja avalishwe nguo za kifalme. Haleluya. Venye walisema mtu anaitwa Yefitha, kuja uwe mfalme wetu. Haleluya. Wakasema anafaa kuvalishwa pete ya mfalme. Haleluya. Apandishwe farasi, azungushwe kwa kijiji kizima. Haleluya. Wakisema huyu ndio ambaye mfalme amependa kuheshimisha. Haleluya. Kwa hadithi zao mbaya watarudi wapeleke hadithi mzuri. Praise the word of God. Hamani akaambiwa na mfalme, hebu sikiza maneno yote Moja uende utendee Mordekai. Haleluya. Uende utendee nani? Mordekai. Pia hawa wazee, maneno yote waliosema juu ya Yefta. Haleluya. Yefta aliwaambia, na Mungu awe shahidi wetu, na lolote mumesema lazima mulitimize. Haleluya. Kwa sababu nyinyi ndio mlinichukia na siwezi waamini, Mungu ndiye atakuwa shahidi wangu. Lazima muitimize, msipoitimize wakule nyinyi. Haleluya. Tupigie Mungu makofi mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu hajamaliza na sisi wapendwa. No matter what, akujalishi kukoaje, Mungu hajamaliza. Ndani keki na iguru. Hata kama umelala kwa kitanda, Mungu hajamaliza na wewe. Haleluya. Hata kama umekandamizwa na magonjwa, Mungu hajamalizana na wewe. Haleluya. Aidha unaambiwa uko na kansa, iko stage ya mwisho ukufe, Mungu hajamalizana na wewe. Haleluya. Hey, makero kabio sasa. Hiyo maneno yote umenena ni mzuri. Yote Mordekai. Hebu ona, alipita Mordekai kwa mlango kama umbwa mwitu. Haleluya. Amerudi akamwambia wewe rudi gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Na ninaona hata akienda akichukua Mordekai kumfanyia hizo vitu, Mordekai anamduka anamwambia, hey, na si ni wewe tu ulitengeneza msalaba. Haleluya. Na si ni wewe tu ulisema utatunyonga sisi wote tuishe. Haleluya. Na si ni wewe tu ulisema hivi na hivi na ukapanga Hamani. Praise the Lord of God. Tupigie Mungu makofi mazuri. Haleluya. Maana wao waliosema tutakuja tuwaambie, na si ni nyinyi mlipanga, na si ni nyinyi mlichukua miguu, na si ni nyinyi mlisema. Maana Mungu hajamaliza na sisi. Mungu hajamaliza na wapendwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hamani akafunga farasi. Mfalme akamwambia sio mtu mwingine atashika farasi kama ni wewe. Hey, hii ni tamu. Kama Mungu hajamaliza na sisi wapendwa. Haleluya. Wao wako mbele kupeleka hadithi mbaya, ndio watakuwa mbele kupeleka hadithi mzuri. Haleluya. Mfalme Hamani akashika farasi, akazunguka nayo, akitangaza akisema, huyu ndio mtu ambaye ameheshimishwa ni mfalme. Haleluya. Watazunguka wakisema, huyu ndio mtu amebarikiwa ni Mungu. Huyu ndio mtu ambaye Mungu hakumaliza na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakazunguka wakasema. Walipoenda na Yefta, Yefta alipokubali kurudi nao. Haleluya. Wenye walimchukia walirudi kwa watu wa kijiji wakaambia, hebu sikizeni, huyu Yefta ndio kichwa yetu. Haleluya. Na kila mtu lazima asikize Yefta. Akisema tunalala chini tunalala. Akisema tunaketi tunaketi. Akisema tunatembea tunatembea. From today onwards, Yefta ndio atakayekuwa akisema. Haleluya. Na wewe nataka nikuambie, maana Mungu hajamaliza na wewe. Mwaka wa 2024 mpendwa, kuna mambo tena ya kukushangaza. Haleluya. Unataka kwenyu, unakwenda jikoni ukapike chapati, ndio ukiwa umepanga hivi. Yeko haraka. Bwana asifiwe. Yaani unataka kwenyu tu. Wewe unaambiwa ndio ukapika chapati, enda ukakamue, enda ukafanye. Haleluya. Wakipanga mipango hata waonagi jambo lako kama linaweza make sense. Praise the word of God. Lakini nimekuletea ujumbe kama ukuambia Mungu hajamaliza na wewe. Na kama Mungu hajamaliza na wewe, kuna kitu wanakupikia na iko jikoni na ikiiva watashangaa. Haleluya. Ambia jirani yako watanishangaa. Haleluya. Nena na mtu mwambie watanishangaa. Maana Mungu hajamaliza na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ngai tarĩkĩtie na ithuĩ andũ a Ngai. Tukijua Mungu hajamaliza na sisi, tutatembea na nguvu. Haleluya. Hatutakaa tutulie tujihurumie tukae na huzuni, hapana. Mungu hajamaliza na sisi.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Si Mungu ambariki. Mungu amtende mema. Sitaki kupitisha hapo. Mimi nilikuwa nataka nikuje niwaambie. Haleluya. Haijalishi iko aje.
Bado ndarĩkĩtie na ithuĩ, ena mũbango mwega. Mungu ako na mpango mwema, hajamaliza na sisi. Haleluya! Mungu ambariki, Mungu amtende mambo yaliyo mema. Pahali popote ulipo msikilizaji, Mungu akubariki. Ujue Mungu hajamaliza na wewe, kuna kitu mzuri anakupangia na itatendeka, watakushangaa na watatoa ushuhuda wako kwa jina la Yesu. Barikiwa sana, Mungu akutende mema.